Alright, baada ya kumsikiliza Mrisho Mpoto akiwa anamuomba maelezo Afande Sele, sasa leo pia tumemtafuta Afande Sele na yeye azungumzie kwa undani. Je, ni kitu gani hasa kilimpelekea azungumze maneno hayo?
Afande Sele anasema alikuwa Dar es Salaam wakati wa msiba wa Kanumba.
Yes.
Anasema kwamba alikuwa Sinza na alikuwa baa na hakutaka kwenda kwenye msiba wa Kanumba. At the same time kwenye posti yake alimtuhumu Kanumba kwamba alitumia umaarufu wake, pesa zake, umeona bana, umri wake kumrubuni Lulu ambao wakati huo pia alikuwa na umri mdogo. Lakini pia kilichowashangaza watu wengi, umeona bana, ni kwamba Afande Sele alipata nafasi, confidence, kujiamini kiasi hichi kumzungumzia mtu ambaye tayari ni marehemu, mtu ambaye ameshakufa.
Sana. Yeah.
Of course tunasema kwamba marehemu hazungumziwi vibaya.
Vibaya, yeah.
Mshanola, so kitu gani ambacho kimemfanya Afande Sele ajiamini sana kutoa kauli kama ambavyo aliitoa kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV? Anafunguka zaidi.
Kimsingi kabisa nilichokitazama mimi, japo kama ulivyosema kwamba labda nimebezi mno kwenye kumsema Kanumba, labda na hivyo ulivyosema kwamba kuna tamaduni zinasema eti marehemu asemwe vibaya. Mimi nadhani ukweli kabisa nimemzungumzia Kanumba sana tena kwa mabaya, kwa sababu tu alichokifanya pia ni kibaya kwa namna yoyote ile pale. Achilia mbali kama mimi ni mzazi wa mtoto wa kike, lakini pia mimi kama mwanajamii siwezi kukubaliana na kitu ambacho alikifanya yule bwana, kwa sababu kinakatazwa kwenye sheria za kidunia, kinakatazwa kwenye maandiko ya dini, kila mahali ni kitu haramu. Lakini bahati mbaya, baada ya ule msiba, watu wengi walibezi sana kwenye kusema oh, taifa limempoteza si kijana mwenye kipaji, taifa si limempoteza mtu nini na nini, bla bla za kila aina, kama ilivyo kawaida ya unafiki wetu wa Tanzania, labda na Waafrika wengi tumekuwa wanafiki sana. Lakini kipindi kile walishindwa kujua kwamba pamoja kama yule mtu amekufa, ila kuna binti ambaye ni mdogo ambaye sasa hivi alikuwa tayari yuko jela na amefikia hatua hiyo kwa sababu yule jamaa ambaye anaonekana amekufa kwamba ana kipaji kasi kafa bahati mbaya si nini tunamlilia, ndo alikuwa chanzo cha kumharibia maisha yule binti, kwa sababu alitumia kipaji chake, alitumia umaarufu wake na vifedha fedha vyake alivyokuwa anapata kumnyanyasa yule binti kingono, kitu ambacho ni dhambi kubwa sana kwa namna yote, ni kitu kibaya. Kwa alimnyanyasa kingono kwa maana alikuwa labda anamnajisi, labda anambaka, labda anamfanyia vitu vichafu ambavyo kimsingi kwa umri wa binti yule hakutakiwa kumfanyia. Umeona bwana, na hasa alitumia udhaifu, labda umaskini wa familia yule binti, labda na udogo, usichana wa yule binti kumfanya matendo kama yale. Na ndio maana pia natumia gepu hili kujaribu kuzikataza mila feki, mila za ovyo ambazo hata kwenye serikali na hata kwenye dini kuna baadhi ya mila ambazo tumeambiwa tuache ni za kishenzi. Kwa mfano swala la ukeketaji kwa wanawake tumelikataza sababu ni mila za kizamani, ni mila zetu, lakini ni mila ya kipumbavu. Kuna mambo mengine mengi ambayo ni mila za kijinga tunajaribu kuziacha. Kwa miongoni mwa mila za kijinga ni hii mila ambayo inasema kwamba marehemu asemwe vibaya. Nao ni mojawapo ya mila potofu za kijinga ambazo takiwa ziachwe mara moja. Lazima tumseme marehemu kwa namna yake yote, iwe kwa mazuri au kwa mabaya aliyoyatenda, ili iwe fundisho kwa wengine. Ndio maana ukienda msibani ukimwona padri au shehe anamzungumzia masuala ya maiti pale aliyokufa, yule padri azungumzi kwa ajili ya yule aliyokufa, sababu aliyokufa hasikii chochote, lakini anazungumza yale kwa sababu nyie walio hai, mlio hai mjifunze kupitia yule marehemu. Kwa mimi binafsi nafikiri nazungumza hivi kwa sababu watu wajifunze kupitia Kanumba kwamba watu waache ubazazi, watu waache kunyanyasa mabinti wadogo kingono, ili badala ya kuwasindikiza kwenye umauti wale mabinti na kwenye maangamizi, wawapeleke sehemu ambayo iliyo salama. Umeona? Ndio maana pia hata Mwenyezi Mungu ametoa hukumu yake ya haki kwa Kanumba, kwa sababu Mungu anasema kwenye maandiko kwamba tamaa ikichukua mimba huzaa dhambi, na dhambi ikishakomaa huzaa mauti. Kwa Kanumba ndio kicho kilichompata kwamba aliwaka tamaa kwa binti mdogo ambaye atakiwa amsaidie, akawaka tamaa, ile tamaa ikapata mimba na mimba ikazaa mauti. Kwa hapo ina maana kusema kwamba tunamsema vibaya ni kumpinga hata Mungu ambaye kampa hukumu aliyostahili. Sio, umeelewa? Kwa nadhani hicho kitu ambacho watu wengi wanapaswa wajifunze kwamba sio wakati wa kufuga madhambi eti kisa mtu amekufa. Ndio maana tukizungumzia leo Hitler, tunazungumzia kama mtu ambaye mbaya aliyokufa. Tunazungumzia Bokassa kwa namna hiyo, tunamzungumzia Mobutu kwa namna hiyo, tunamzungumzia mtu kama nani, watu wengi ambao walifanya ukatili mkubwa katika dunia na leo hawapo. Hatuwezi kuwasema eti kwa sababu wamekufa tuwazungumzie mazuri. Sasa kama tunaweza kuzungumzia vibaya kuhusu wao ambao walikufa wakifanya mabaya, tunasema kwa ubaya wao. Kwa nini tusizungumzie Kanumba ambaye pia naye alifanya ubaya? Alifanya ubaya kama alivyofanya mtu mwingine yoyote. Kwa hiyo tunasema na yeye alifanya mabaya, kwa hiyo tulio hai tujifunze tusifanye ubaya wa aina hiyo, na hasa wale wenzake wa Bongo Movie wenzie ambaye katika mazingira ambayo si ya kawaida. Leo hii Bongo Movie inaonekana kama ni kiwanda ambacho cha kuzalisha makahaba, kuzalisha machangudoa, kuzalisha mashoga, kuzalisha wasagaji, na nadhani wanaume wengi kwenye Bongo Movie wamejaa ni ukuadi tu. Kwa wale ni kikundi kibaya ambacho kinatakiwa kikemewe, na bahati mbaya kabisa hata movie wanazozifanya Ni movie mbaya kwa sababu wao pale hawapo kwa ajili ya kufanya movie wapate pesa. Wapo kwa sababu watumie movie kujiuza au kuwauza wadada au kufanya ujinga. Ndio maana matokeo yake wanashindwa kuboresha hata movie zao. Unashangaa umekaa mtu kakaa chini ya mwembe anaangukiwa na dafu. Au eti jambazi anakwenda kuiba anavua viatu. Huo ni ujinga. Hiyo ni thibitisho kwamba Bongo Movie hawako tayari kucreate vitu vya maana ili wauze, kwa sababu hawategemei sana kuwaingizia pesa. Wao wanategemea miili yao na uchafu wao kuwaingizia kipato. Ndio kitu ambacho pia Kanumba alipita kwenye mstari huo. Alitumia umaarufu wake kuwanyanyasa kingono mabinti wengi tu, sio Lulu peke yake, mabinti wengi waliofanya matendo hayo. Kwa mimi nadhani nimekuwa mkweli, nimekuwa muwazi.